Hello guys, excuse my voice na mafua. Wanawake, anzeni kufanya kabla sijaongea. Naombeni kitu. Hakuna mwanamke chini ya hili jua anaweza kumtuliza mwanaume. Narudia, hakuna mwanamke chini ya hili jua anaweza kumtuliza mwanaume. Mwanaume anatulia mahali anataka na muda anaotaka yeye kutulia. Sasa basi, ukiona umepata mwanaume wako ametulia, alafu kuna namna unahisi wewe ndio umemtuliza, atakusurprise. Yeah. Atakusurprise. Ukiona mwanaume ametulia, unazidisha maombi, unamwambia Mungu asante kwa kumpa ubaba ufahamu. Naomba unifundishe kufunga mdomo, unifundishe adabu na heshima, unifundishe jinsi ya kuishi na mwanaume ambaye ametulia. Kwa sababu kuna baadhi yenu hamjui kuishi na wanaume waliotulia, mnaishi ni mabwege. Unahisi mwanaume aliyetulia ni bwege, ni fala, hawezi kufanya chochote. Kwanza umemweka hapa, umemkamata. We? We? Utakuja kuchapwa kitu. We? Kuna baadhi yetu sisi hatujui kuishi na wanaume waliotulia. Tunahisi ni matahira. Mimi unajua mama yangu aliniambia una wewe. Hizi creature huko. Hizi binadamu hizi. Zita. We jua if that guy ametulia, jua ameamua kutulia. Sijui umenielewa? Ameamua kutulia, na ndio maana wanaume wengi akiamua kukupenda fu mzingue. Mnaona wanavyoamkaga? Wale watu ambao mshapendaga, mwanaume alishakupenda akatulia na afu ukamzingua. Unaona jinsi wananyanyukaga? Yaani mwanaume anaanza kujipikia, kujifulia, kuosha vyombo, kufanya kila kitu. Like you're not available. Yaani wewe tena ndo unaanza kujipendekeza tena upite bila night dress, mara upite na night dress ujikombe kombe, mwenyewe anakutizama hivi kama mtoto mchanga anatembea uchi. Hasikii hata chochote. Sasa mliopata watu ambao wameamua kutulia, msije mkapata mapembe mkahisi nyie ndio mliowatuliza. Utachapwa kitu kizito. Haya, vuteni mdomo tena. We utalia.